Siku ambayo Mheshimiwa Spika alitoa tamko pale bungeni kuielekeza kamati yetu ya Huduma na Maendeleo ya Jamii iweze kukutana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Na sisi kama kamati tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Spika kwa kuita wizara hiyo ya elimu pamoja na Bodi ya Mikopo, na leo tumefanya kikao chetu na tunashukuru kwamba Bodi ya Mikopo imefika pamoja na Wizara ya Elimu kwa ajili ya adidu za rejea ambazo Mheshimiwa Spika alizitoa, na tumeweza kufanya mahojiano na wizara pamoja na Bodi ya Mikopo. Na maongezi yetu yalikuwa ni mazuri, tumekwenda vizuri kwa maana kwamba tumeweza kuhoji yale mambo ambayo tumepewa kama kamati, na baada ya mahojiano hayo sasa kamati tunabakia na kuchakata taarifa ambazo tumezipokea, na baada ya hapo tutaleta taarifa hizo bungeni kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Spika au atakavyoelekeza. Na baada ya pale nadhani sasa maoni na ushauri wa kamati utatolewa katika vyombo husika kwa hatua zaidi.
Labda mnatarajia kuwasilisha taarifa yenu lini labda?
Hatujajua, tunachokifanya sisi ni kuandaa taarifa haraka iwezekanavyo na tutaifikisha kwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika yeye atatoa maelekezo. Asante sana.
Ushirikiano ulikuwaje kwenye mahojiano?
Ushirikiano ni mzuri, ushirikiano ni mzuri kama ilivyo kamati za bunge mnazozifahamu. Tumepata ushirikiano mzuri kutoka wizarani kwa maana ya waziri, naibu waziri pamoja na katibu mkuu, lakini vile vile amekuja mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu pamoja na timu yake kwa maana ya ile watumishi wote ambao ni viongozi kwa maana ya wakuu wa vitengo mbalimbali katika loan board, na wamefika hapa na wao tumeongea nao kwa pamoja. Ushirikiano ulikuwa ni mzuri kwa kweli.
Kwa hiyo kama mlivyosikia, ilielekezwa tufike kwenye kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, na tumefika kwenye kamati hiyo na tumeongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi na mkurugenzi mtendaji, na tumetimiza wajibu wetu kwa kamati na kuelekezwa basi tuondoke. Ndio hilo tu ambalo tunaweza tukawaambia. Basi nawashukuru.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.